ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.
الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا واسوتنا وشيخنا واستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وبارك وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فان خير الهدي، فان خير الكتاب كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, mpendwa mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo, baada ya kukuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu na baada ya kumshukuru Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibu tena kwa mara nyingine tena katika kufuatilia kwako katika vipindi vyetu hivi. Katika kipindi kilichopita tulimwacha Nabiyullahi Musa alayhi salam akiwa na ndugu yake Harun alayhi salam, wakiwa wanapokea agizo na maelekezo na maamrisho waende kwa Firaun. Allah alimtuma Musa peke yake. Musa akaomba msaada, akaomba kampan kutoka kwa Allah amjalie apate kampan kwa ndugu yake Harun. Allah akamjalia Harun kuwa nabii na mtume, ndipo akawatuma wote wawili kwenda kwa Firaun. Kumbuka ya kuwa Firaun ni adui mkubwa kabisa wa Musa. Kumbuka ya kuwa Firaun alikuwa akimtafuta Musa alayhi salam kwa udi na uvumba, alikuwa akimtafuta kwa hali na mali. Musa alimkimbia akaenda maeneo ya kisima cha Madian alipomuua mmoja katika vijana wake Firaun. Leo Allah anampa Musa kipindi kigumu, anamwambia rudi tena kwa yule yule Firaun kamfikishie dini. Hii ilikuwa ina maana kama Allah alivyokuhifadhi ukiwa mtoto mchanga, akawa anatafuta kila mwaka watoto watakaozaliwa wa kiume ili awachinje. Allah jalla fi ulah akakupeleka nyumbani kwake, akamfumba macho Firaun, akashindwa kukuchinja Firaun, akakulea mwenyewe, ukala vyakula vya aina mbalimbali vilivyo vizuri katika kasri ya Firaun. Ndiyo atakayekulinda tena Ukubwani kama alivyokulinda utotoni. Nenda kwa Firaun. Allah akasema idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni. Idhhaba bialifi lmuthanna, nendeni nyinyi wawili kwa nani? Kwa Firaun. Kwa nini? Innahu tagha, hakika Firauni amevuka mipaka. Wama akthara man tagha fi asrina hadha, na wangapi ambao katika ulimwengu huu wa sasa na wao wamevuka mipaka. Allah anamwambia idhhaba ila firauna innahu tagha. Firaun iddaa mush nububiyya bas, inma iddaa aluluhiyya warububiyya. قال ماذا قال المولى؟ قال فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. Au aliwaita wa Misri wote katika uwanja mmoja, aliwakusanya akawanadi, akawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu mkuu kabisa mtukufu. Hadha alladhi iddaa الربوبية والألوهية، ادعى أنه الإله، كان المفروض أن يقتل، كان من المفروض أن تقطع رقبته، لكن المولى ماذا قال لموسى وهارون؟ وماذا أمر موسى، ماذا أمر موسى وهارون أن يفعلوه مع فرعون؟ Allah aliwaamrisha nini Musa na Harun wafanye na Firaun? Hal qala al-Mawla li Musa wa Firaun idhhaba ila fir'auna innahu tagha fakhudha sayfan waqtula au fakhudha sayfan waqta'a raqabatahu li'annahu tagha? La. مع هذا الكفر، مع هذا الطغيان، مع هذا كله، ماذا قال المولى جل في علاه؟ انظر إلى رحمة الباري، انظر إلى رحمة الله، angalia huruma ya Allah جل في علاه. ماذا قال لهم؟ اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا ماذا؟ فقولا له قولا لينا. Subhanaka rabbi ma a'zama shanak, ma arhamak wama akramak, subhanak ya Rabb. Angalia Allah alivyokuwa ni ana rehma, angalia Allah alivyokuwa ni mkarimu, angalia Allah alivyokuwa ni mpole, angalia Allah alivyokuwa ni rahim. Idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni wote wawili kwa Firauni, hakika yake anachupa sana mipaka, anazidi. Faqula lahu, mwambieni Firauni maneno qawlan layyina, maneno yaliyo laini kabisa. Ya Rab, idha kana Firaun alladhi tagha قلت لموسى وهارون فقولا له قولا لينا. إذا كان فرعون الذي قال أنا ربكم الأعلى قلت لموسى وهارون أن يقولا له قولا لينا، فما بالي أنا الذي أقول لك دائما وأبدا سبحان ربي الأعلى. Ya Rab, ikiwa Firaun aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu mkuu, Allah yataamal ma'ahu hakadha, Allah anataamal naye kwa mtindo huo, anamwambia Musa na Harun, nendeni mkampe maneno laini. Ikiwa Firaun rahimahullah, Allah amemhurumia Firauni, anasema kampeni maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa. Ikiwa hii ndio taamuli ya Allah kwa Firauni, itakuwaje kwangu mimi na wewe ambao kwa siku tunaanguka kifudifudi, kifudifudi, tunamsujudia Allah, tunasema subhana rabbiyal a'la. Ametakasika Mola wetu aliye mkuu, aliye mtukufu kabisa. Hadhi hiya alhikma, hikmatu ad-da'wa, hikma katika da'wa.
Idha kana hadha Firaun fama baluka ana wa ant alladhi tukhatibu akhaka almuslim tuannifuhu wa tukhatibuhu fi uslub ghalidh jiddan shadid jiddan. Inakwaje mimi na wewe ambao tunawasemesha Waislamu wenzetu kwa maneno mabaya sana, maneno makali sana, hatta jaala ba'd an-nas yafirruna min ad-din wa min as-salah wa min al-masajid wa min al-halaqat. Limadha? Min kalam as-sayyi alladhi yaquluhu lahum ba'd ad-du'a, maneno mabaya ambayo wanasema baadhi ya madai. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Fabima rahmatin min Allah, ni kutokana na rahma za Mola wako zilizo juu yako. Linta lahum, hakadha kana Muhammadun layyinan maa hatta a'daihi, utruk nahika an ahbabihi. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Mola wako zilizo juu yako, linta lahum, umekuwa laini kwa umma wako. Sirta layyinan lahum, umekuwa ni laini kwa umma wako. Walau kunta faddan, laiti ungekuwa una maneno machafu, maneno makali, maneno magumu kwa masahaba zako, kitu kidogo unamtukana sahaba yako, kitu kidogo unawatusi masahaba zako, unataamal nao taamul iliyo ngumu mpaka wao inawashinda hata Uislamu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, na laiti ungelikuwa una moyo mgumu kabisa, lanfaddu min hawliki, yani ma kana tarahum yaltafituna hawlak, usingewakuta wakikuzunguka wewe pembezoni mwako. Allahu akbar. Hadha huwa Muhammad. Ad-da'iya alayhi an ya'rif wa an yufakkir kayfa yaksib an-nas. Dai anatakiwa ajue na afikirie daiman wa abadan, hammuhu wa ghammuhu, kaifa ashabuhum, kaifa aksibuhum, kaifa ad'uuhum ila Allah, vipi nitawateka, nitateka akili zao, fikra zao, nikawapelekea wakapenda dini ya Allah, wakapenda da'wa hii ninayowafikishia. Lianna man jahila shay'an adah, kwa sababu mtu atakayekosa kujua kitu fulani ataichukia. أسلوب katika da'wa. Walidhalika ma thabata an nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam au thabata an nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu idha kana yukhatib ba'd an-nas alladhina fa'alu ba'd al-ashya al-khati'ah au al-khati'ah, madha kana yaqul? Fama balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, ma balu man yaf'alu kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokuwa akiwasemesha waovu katika umma wake, akigundua kuna matatizo, alikuwa akiwaambia masahaba, wana nini jamani wanaofanya madhambi fulani, wana nini wanaofanya makosa fulani, wana nini wanaofanya matendo fulani. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa Mtume wa Allah kwenu nyinyi kiigizo na mfano mzuri kabisa wa kuigwa. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule anayetarajia malipo mazuri kutoka kwa Allah jalla fi ula, na mwenye kutarajia malipo mazuri katika siku ya mwisho. Hivi ndivyo da'wa inatakiwa kwa hivyo, na hivi ndivyo inatakiwa uslubu wa da'wa ni mpana na ni mrefu. Wanawachuoni wa Kiislamu wametaja na kuzungumzia katika vitabu mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji, An-Nabii sallallahu alayhi wasallam lamma ba'atha Muadh ibn Jabal, alipomtuma Muadh ibn Jabal ila al-Yaman, kwenda Yemen kufikisha, lamma allamahu shara'i ad-din, ahkam ad-din, Alipomfundisha sharia za dini, akamfundisha ahkamu din, allamahu kulla shay alladhi yahtajuhu haulai annas, kamfundisha kila kitu ambacho wale watu wanakihitaji. Nini alimwambia? Madha qala lahu? Akhir kalima wa akhir wasiya qala li Muadh ma hiya? Fasil qasir, mapumziko mafupi, tutaendelea kujua.
لا بد من فجر يحين.